Shukran sana Sheila kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ametangaza rasmi azma yake ya kuwania urais mwaka 2027. Akizungumza katika kaunti ya Nyeri, Gachagua amemshutumu Rais William Ruto kwa kushindwa kutimiza matarajio ya wananchi na akaahidi kurejesha heshima.
Katika kanisa la PCEA Ruring'u, kaunti ya Nyeri, Rigathi Gachagua Jumapili ya leo alitafuta baraka za kiroho na zile za kisiasa, akiwa ameandamana na viongozi wa kitaifa na wa eneo hilo. Kiongozi wa chama cha DCP alitangaza kuwa yuko tayari kuwania urais kwa kishindo.
Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us.
Gachagua amemshutumu Rais William Ruto kwa sera kandamizi, ukosefu wa usalama na kuendeleza ufisadi, akiahidi kuwa atabuni sera ya uwazi na utendakazi.
Few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs.
Akiendelea kulenga sera za serikali, Gachagua amekemea utekaji nyara, mauaji kinyume cha sheria na kupanuka kwa pengo la kijamii. Hata hivyo, hakusita kumpa jibu Rais William Ruto baada ya kumkejeli kuhusu elimu yake.
When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources.
Gachagua aliandamana na naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala, naibu gavana wa Nyeri Kinaneri na viongozi wengine, anapoendelea kutafuta uungwaji mkono zaidi mashinani. Kadri anavyojiandaa kuzindua kampeni zake rasmi, Rigathi Gachagua ameonekana kujipambanua kama kiongozi mbadala wa Rais Ruto, akiahidi usalama, heshima na serikali isiyo na ufisadi. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.